Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi ya 56. Ni habari ambayo inaeleza juu ya Bikira Maria alipoenda kumtembelea Elizabeti. Neno la Mwenyezi Mungu linasema Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Na ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza kwa sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Nyuma ya habari hii ambayo Maria anaondoka kwa haraka siku hizo anaenda katika nchi ya milimani, ilikuwa ni baada ya malaika Gabrieli kumpatia habari kwamba utashika mimba na utazaa mtoto, na huyu mtoto ndiye atakaye kuwa mkombozi wa ulimwengu. Habari za malaika Gabrieli kumwambia Bikira Maria kwamba atazaa mtoto zilikuja wakati Mariamu ameshatolewa posa na Yusufu na yupo katika kipindi ambacho anasubiri sasa mwaka mmoja upite, alafu sasa ndipo waje wafunge ndoa ambayo walikuwa wamekubaliana kulingana na mila na desturi za Wayahudi. Katikati hapo ameshika ujauzito. Jamii ile aliyokuwa anaishi nayo kule Nazareti hawakuweza kumwelewa kabisa Maria. Inakuwaje binti mdogo katika umri wa miaka 14 ameshika mimba kabla hawajafunga ndoa? Na ilikuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuwaambia wale watu kwamba malaika alikuja akaniambia kama nitashika mimba. Katika nyakati hizo Yusufu alikuwa ameshamwacha Maria, kama mnavyosikia katika maandiko matakatifu kwamba aliona kwamba amwache kwa siri. Akiwa amechanganyikiwa haelewi afanye kitu gani, akakumbuka kwamba malaika alimwambia kwamba ndugu yako Elizabeth naye ni mjamzito. Ndipo basi akatoka kwa haraka akaenda huko milimani kwenda kumuona Elizabeth. Tunajifunza kitu gani? Mara nyingi sana katika safari ya maisha ambayo tuko nayo, Mwenyezi Mungu anaweza akakupatia nafasi ya kuweza kubeba siri zake yeye Mungu, na baadhi ya mambo akakuonyesha au kayabeba. Mambo hayo ni ya kimungu. Hata uwaambie wanadamu namna gani hawawezi kuja kukuelewa. Na hata ufanyeje katika kipindi kigumu ambacho unachopitia hawawezi wakakuelewa. Katika nyakati kama hizo yapaswa kuweza kukaa kimya. Ila sasa yakija majaribu magumu kama hayo ambapo sasa huwezi ukamweleza mwanadamu kile ambacho uko nacho ndani mwako wakakuelewa, wengi huwa wanaingia katika shida ya kukata tamaa na kutokufanya chochote kile. Maria anatufundisha kitu cha ajabu sana. Katika nyakati ngumu sana za maisha, za majaribu, mambo hayaeleweki, jamii haikuelewi. Sasa jitahidi kufanya kitu kimoja kikubwa. Fanya jambo la kuwasaidia baadhi ya watu wenye uhitaji. Jambo hili linaambatana na sadaka. Maria alitoka akafunga safari kilomita zaidi ya 130, na kipindi hicho kulikuwa hakuna gari, akatembea kwa mguu hadi katika milima ile ambako akamkuta kule Elizabeti kwenda kumsaidia katika nyakati ngumu ambazo alikuwa nazo za ujauzito wake. Anafika pale sasa ndipo Maria huyu waliposalimiana, Elizabeti anatamka maneno haya kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, anasema, inakuwaje mama wa Bwana wangu kuja kunitembelea? Ndipo Maria sasa akashtuka akasema, kumbe lile ambalo Roho Mtakatifu, lile ambalo malaika alikuwa ameniambia mimi nimebarikiwa, kumbe ni kweli nimebarikiwa. Zaidi ya maneno ya watu wote waliokuwa wananiambia, kumbe nimebeba kitu kikubwa, kumbe nina mkombozi ndani yangu. Ndipo Maria akapaza sauti akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Na akaendelea akasema, tazama, kuanzia sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Fundisho tunalolipata hapa ni kwamba Katika kipindi kigumu ambacho hueleweki, kipindi kigumu cha majaribu, unapoenda kujitoa sadaka kuwasaidia baadhi ya watu wenye uhitaji, jina huwa linabadilika. Badala ya kuweza kuitwa Maria, unaitwa mama wa Mungu, unaitwa mama fulani, mtoa msaada. Jina lako linabadilika kulingana na sadaka uliyoitoa ya kuwasaidia baadhi ya watu. Na usipojitoa sadaka ukawasaidia watu wenye uhitaji, jina lako halitabadilika, litabakia pale pale. Ninakuombea katika siku ya leo, katika nyakati ngumu ambazo unazopitia, toa sadaka, wasaidie wale wenye uhitaji, jina lako libadilike kutoka Maria uitwe mama wa Mungu. Na kubwa zaidi jingine, zaidi ya magumu yote ambayo tutaweza kuja kuyapitia siku ya leo, watu wamekusema vibaya, wana mitazamo mibaya juu yako, usije ukaja ukawa adui wa nafsi yako. Maria alipokuwa anamshangilia Bwana katika ule wimbo, alisema kuanzia sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Hata kama wengine wanasema kwamba mimi nimechukua mimba nje ya utaratibu wa mila na desturi za dini yetu, kwamba nina laana, nina mikosi, lakini kuanzia sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Na ndivyo ilivyo hadi sasa. Bikira Maria anaitwa mbarikiwa kwa sababu alijinenea mazuri. JINENEE mema katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.